Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunaendelea na tafakari yetu katika siku hizi kuu tatu za Pasaka, na leo tunaiangazia siku ya Jumamosi Kuu. Ni siku ambayo pengine wengi hatuijui tafakari yake na nini hasa ambacho tunapaswa kukifanya kama Wakristo. Lakini kimsingi ni siku ambayo inakaa katikati, ni kama siku ya mapumziko, kwamba siku ya Ijumaa Kuu ambayo inaanza Alhamisi Kuu tulitafakari kwa Ekaristi Takatifu na baadaye tukaangalia juu ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hivi tunategemea sasa ufufuo wa Bwana, ufufuko wa Bwana. Sasa siku ya Jumamosi Kuu ni siku ambayo inakuwa kama iko katikati, inaweza kama labda pengine katika maigizo kuna kipindi fulani pengine imetoka session moja, unapumzika kidogo na baadaye basi inaingia session ya pili. Lakini siku hii sio kwamba inapita vile vile bila kuwa na maana kwetu, na ndio maana ni mojawapo ya siku kuu tatu za Pasaka. Ina umuhimu wake na ukubwa wake katika imani yetu sisi kama Wakristo. Siku hii kimsingi tunamuona Kristo ambaye ameteswa na amekufa, amezikwa kaburini. Kama kanisa tunaona ni upweke wa namna fulani kwamba tuko na Kristo ambaye yuko kaburini, kwamba tuko naye pale kaburini. Na tukichukulia katika hali ya kawaida, sisi kama wanadamu tunapokuwa katika makaburi pengine ya wapendwa wetu, huwa tunaweza kutafakari pengine maisha yake, huwa tunatafakari pengine yale aliyoyafanya ili au lile, na kuona uchungu katika kutokuwepo kwake kati yetu. Na ndivyo sisi kama Wakristo tunapaswa kuliona katika siku hii ya Jumamosi Kuu, kwamba tunamtafakari huyu Kristo ambaye ameteswa, ameuawa, huku tukiwa tunatarajia au tukiwa tunaelekea katika ufufuko wake. Hivyo siku ya leo, jambo la kwanza tunaloalikwa ni kushinda naye kaburini katika hali ya sala. Ni siku ambayo kwa kweli tunaalikwa kusali, kusali kweli kweli. Jambo la pili tunaalikwa kutafakari maisha yetu, kujiuliza jinsi ambavyo tumeshiriki katika mateso yake haya. Lakini zaidi tunaalikwa kufunga huku tukitarajia kuadhimisha huo ufufuko wake. Na katika siku hii inapendekezwa kama kunawezekana waamini wakasali liturujia ya vipindi au kama inavyoelezwa katika lugha ya Kiingereza Divine Office, au masifu ya asubuhi kwa pamoja. Na kama watashindwa hivyo, basi kuwa na utaratibu fulani wa liturujia ya neno kuweza kuendeleza tafakari ya fumbo hili la Pasaka, au liturujia nyingine yoyote ile ambayo itaonekana inafaa kuweza kuadhimisha siku hii ya Jumamosi Kuu. Na maadhimisho mengine ya kiliturujia kimsingi hayaruhusiwi na mama kanisa, isipokuwa kama mtu katika hatari ya kufa, basi inaweza ikaadhimishwa ile komunio pamba au wanaita viaticum na mpako wa wagonjwa au mpako mtakatifu kwa kumsindikiza kama mtu yuko katika hatari ya kufa. Na maadhimisho mengine ambayo pengine yanavumilika kwa siku hii ni ibada ya sakramenti ya kitubio, ili kuweza kupata nafasi kwa waamini kuweza kujiandaa na sherehe za Pasaka. Lakini ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, tunaweza kujiuliza kitu cha pekee kinachotawala katika siku hii ni kipi? Kama nilivyosema, mmoja anapokuwa mbele ya kaburi au anapokuwa anajaribu kufikiri, kukumbuka yale ambayo mpendwa wake aliyafanya, kimsingi anakumbuka katika hali ya ukimya, sababu hawezi kuzungumza naye tena, hawezi akamuuliza jambo fulani. Hivyo wazo kubwa linalotawala ni ukimya, na Wakristo wanahimizwa kwa namna pekee katika siku ya Jumamosi Kuu kuwa katika hali ya ukimya. Lakini hili ndugu zangu lina changamoto katika ulimwengu wa leo, na hivyo ningependa vile vile katika tafakari yetu ya leo tujaribu kuangalia swala hili zima la ukimya katika maisha yetu ya Kikristo, maisha yetu ya kiimani na umuhimu wake. Na Na tuweze kuona tunaweza namna gani kujiandaa vema kuwa kimya kweli katika siku ya Jumamosi Kuu, tukitafakari yale yaliyotokea, lakini vile vile tukitarajia hayo yanayokuja, yaani kutafakari kifo na mateso ya Kristo huku tukitarajia ufufuko wake. Lakini kama nilivyosema, dunia tunayoishi leo hii ina changamoto ya kuwa na kelele nyingi. Inaweza kuwa na kelele zinazotokana na shughuli zetu za kila siku, inaweza kuwa ni kelele zinazotokana na mazungumzo, inaweza kuwa ni kelele ambazo tunaziona katika sehemu mbalimbali za starehe, mivuto mingi ya kidunia, mawazo yetu. Yote hayo mara nyingi yanatunyima nafasi ya kuwa na ukimya, ya kuweza kutafakari. Na ndio maana mara nyingi watu wengi wanashindwa hata ukiwaambia wakae dakika chache kuweza kusali katika hali ya ukimya, kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu katika hali ya tafakari. Na hata wakati mwingine katika vipindi mbalimbali vya sala utaona Wakristo unapowaambia watafakari na kukaa katika ukimya, baada ya dakika moja tu utasikia wanaanza kuimba au wanaweka neno la Mungu. Sawa, sio jambo baya, lakini ni kwa sababu wanadamu wengi tunashindwa kupokea au tunashindwa kujiweka katika hiyo hali ya kuwa kimya. Lakini kimsingi swala la kukaa kimya lina umuhimu wake na ni la muhimu sana katika maisha yetu au safari yetu ya kiroho. Maana halisi ya ukimya, ndugu zangu, ni kujiweka mikononi mwa Mungu, ili yeye peke yake atende, ili yeye peke yake azungumze, ili yeye peke yake aweze kutekeleza katika maisha. Mtu anakuwa kimya, maana yake anakuwa tayari kujitenga na vitu alivyovizoea, maneno mbalimbali aliyozoea, mawazo na mienendo mbalimbali ya kidunia, na ile kawaida ya maisha anajiweka mbali nayo. Ukimya katika ujumla wake una unyenyekevu katika kilele chake. Mmoja anapokuwa kimya, maana yake anakubali kusikiliza, anakubali kuelekezwa, anakubali kutekeleza jambo ambalo anafundishwa, kwa sababu tayari ametengeneza chumba, ameweka nafasi katika moyo wake ili aweze kuwa katika hali ya ukimya. Tukitafakari dunia leo, tunaweza kujiuliza, hivi ni kipi kita rahisi? Ukiambiwa fanya sala au tafakari au kaa katika ukimya, au kwa upande wa pili ukiambiwa nenda katika mtifuano, au kama wanavyosema vijana wa leo hii katika mtiti wa kidunia, angalia mambo ya kidunia leo hii yanavyotuvuta, matamasha mbalimbali, burudani mbalimbali, mazungumzo, umbea umbea, kupiga soga, ndio mambo ambayo tunaona ni marahisi sana kuyafanya kuliko kufanya jambo la tafakari. Na mtu katika mazingira kama hayo aweze katoa nafasi hata mara moja Mungu aweze kuzungumza na yeye, kwa sababu hana ule utayari wa kusikiliza kingine. Kila saa anataka kuzungumza yeye, anataka asikilizwe yeye, anataka atende yeye. Na ni hatari sana katika maisha yetu sisi kama Wakristo, ni hatari na vilevile ni kikwazo kwa namna fulani katika safari yetu ya kiroho. Tunataka tuzungumze mambo mengine, tunataka watu watusikilize sisi, tunataka watu waangalie tunavyofanya, lakini hatutoe nafasi kwa wengine. Ndugu zangu, kwa nafasi hii ya Jumamosi Kuu tunaweza tukajiuliza na sisi wenyewe tunaweka namna gani nafasi hii ya ukimya. Unaweza kujikuta tunajitoa kwa sehemu kubwa kuangalia nimeandaa nini katika Pasaka hii, pengine nimeandaa chakula gani, au katika familia yangu nimeandalia nini watoto wangu, nitasherehekea vipi, na kadhalika na kadhalika. Lakini je, umeandaa nafasi gani ndani ya moyo wako uweze kufikia hatua hiyo kama haui katika hiyo hali ya ukimya? Itakuwa ni kama vile hatuwezi kumpatia Mungu nafasi, hatuwezi tukamtafakari Kristo aliye kaburini, hatuwezi kuona maana ya maisha yetu, hatuwezi kuona tija inayoletwa na fumbo hili la kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu, kwa sababu hatuna nafasi hiyo ya kukaa kimya na kutafakari. Hatuwezi kwa sababu ndani mwetu kuna kelele, hata nje mwetu kuna kelele vile vile. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 katika barua yake ya kitume inayoitwa Verbum Domini au neno la Bwana, alituambia maneno yafuatayo kwamba neno la Mungu linapata nafasi ndani mwetu Pale tunapokuwa katika ukimya tu, kwamba tunapokuwa katika hali ya ukimya ndivyo ambavyo tunaweza tukatoa nafasi neno la Mungu liweze kuingia ndani mwetu. Pamoja na maneno hayo, tuunganishe na maneno mengine ya Mtakatifu Agustino ambayo anayasema katika lugha ya Kilatini ambayo nitanukuu: verbo crescente verba deficiunt. Manake nini maneno haya? Kwamba anapozungumza Mungu, vimaneno vyetu vingine vidogodogo vile vinapaswa vididimie. Ukimya ndiyo nafasi pekee ambayo inaweza kutoa fursa Mungu aweze kuzungumza ndani mwetu. Na kama nilivyosema, bila mtu kuwa kimya, mtu hawezi kusikia, mtu hawezi kusikiliza, na vile vile mtu hawezi kutoa nafasi kupokea neno la Mungu. Ndugu zangu, tukiangalia swala zima la ukimya, tunaweza tukaliona katika nafasi nne. Jambo la kwanza, ukimya unatoa nafasi ya mmoja kuzungumza na Mungu. Anatoa nafasi, kama nilivyosema hapo mwanzoni, neno lake liweze kuumbika ndani mwetu, kwamba si mawazo yangu yatawale, si matakwa yangu au vionjo vyangu viweze kutawala, sio misukumo ya kiulimwengu. Kwa nafasi hii ya Jumamosi Kuu ni kutoa fursa ya kuweza kulitafakari neno la Mungu mintarafu ili fumbo la Pasaka, ili fumbo la kifo, mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tunapokuwa katika hali ya ukimya katika kipindi hiki au kwa siku ya Jumamosi Kuu, tunapata nafasi ya kuweza kulifanya ile fumbo la Pasaka liumbike ndani mwetu na kuweza kubadilisha na kufanya maisha yetu yaweze kuwa bora zaidi. Kwa nafasi ya pili, ukimya unatoa nafasi ya kuelewa ukimya wa Mungu. Wakati mwingine mwanadamu anapokuwa katika mateso, anapokuwa katika mahangaiko, anaweza akakata tamaa na pengine kuona Mungu kama amemwacha. Mtakatifu Francisco Xaveri alituambia maneno haya kwamba nakupenda wewe Mungu wangu kwa kuwa wewe uko wewe, wewe unabaki daima kuwa wewe. Ni maneno ambayo kimsingi yanamfanya mwanadamu aweze kuona Mungu anabaki kuwa Mungu daima hata katika hali yoyote ile, kwamba fadhili zake, ukarimu wake, huruma yake inabaki kuwa ni ya milele. Mungu anabaki kuwa Mungu, na hivyo upendo wetu kwake unapaswa kuendelea kubaki daima namna hiyo. Sasa mmoja asipokuwa katika hali ya ukimya, aweze akauelewa ukimya wa Mungu au aweze kaelewa namna Mungu anavyotenda kama ambavyo inaweza kuonekana katika hali ya mmoja kuwa anateseka au anahangaika. Na bingwa katika hayo kwetu sisi katika maandiko matakatifu, kwanza tunaye Ayubu ambaye katika Agano la Kale tunaona anapitia changamoto nyingi sana, na changamoto hizo pamoja na kwamba zinaonekana kwamba anaondolewa vitu mbalimbali, lakini bado hazimkatishi tamaa na anaendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Na mwisho Mwenyezi Mungu anamrudishia yale yote aliyopoteza, kwa sababu yeye mwenyewe alikiri kwamba mteteaji wake, Mungu wake daima yuko hai, kama tunavyosoma katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 19. Lakini kilele cha yote ni Kristu mwenyewe msalabani. Anaonyesha kuwepo kwa Mungu daima hata katika hali ya mateso na kifo. Mungu wangu, mbona umeniacha? Alilia, anaonyesha pengine hali ya kukata tamaa, lakini na katika nafasi yake na ukaribu wake na Mwenyezi Mungu akukata tamaa, bado akaona kama Mungu anabaki kuwa ni Mungu. Na mwishoni, kabla ya kukata roho, alisema mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Mpendwa, kama Mungu aachi kuwa Mungu hata katika giza nene la maumivu, la kukataliwa au upweke, hata katika changamoto kubwa tunayokabiliana nao leo hii sisi kama wanadamu, tuko katika changamoto ya virusi hivi vya korona, tunaweza tukaona pengine Mungu ametuacha. La hasha, ni nafasi, ni fursa ya kuzidi kuona uwepo Mwenyezi Mungu na kutafakari nini anachotufundisha katika maisha yetu. Kwa nafasi ya tatu, Ukimya unatoa fursa ya kujitafakari wewe binafsi, kuangalia nguvu zako, kuangalia uwezo wako, utajiri wako, mafanikio yako, nafasi yako katika jamii na matarajio ya watu kwako, na hata mapungufu na udhaifu unaokuwa nao. Ni fursa ya kupumzika na kujipanga upya kuanza tena. Leo hii sisi kama Wakristo tunaalikwa kupumzisha vichwa vyetu, kupumzika majumbani mwetu au katika sehemu za ibada na kutafakari juu ya fumbo hili la Kristo lina maana gani katika maisha yangu. Je, nijipange vipi mimi kama Mkristo kuweza kulimwilisha, kulifanya fumbo hilo liweze kuwa na nafasi katika maisha yangu? Lakini kama utabaki katika hali ya makelele, vurugu, bila kuwa katika hali ya ukimya, ni aghalabu kuweza kuona na kuonja upendo wa Mungu tunaouona katika kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Ukijiona ndugu yangu hauna utulivu au hauna furaha au mpangilio katika maisha yako haupo sawasawa, angalia kama kweli unazo fursa za ukimya. Unaweza kuwa na mipango na mawazo mengi mazuri, lakini hayatekelezeki kwa sababu hujitathmini, huwezi kujilinganisha na wengine, hauwezi kujikosoa, unajiona kwamba wewe ni bora zaidi. Nafasi ya nne, ukimya ni nyenzo ya maisha ya kindugu. Ukimya hauepukiki unapoishi na wengine. Bila ukimya hautaweza kuwasikiliza wenzako, utataka wakusikilize wewe tu. Hautaweza kuwapenda wenzako kwa sababu utataka wewe ndio upendo ndio uonekane bora. Hautaweza kuwapokea wala kuwapatia nafasi. Mmoja wa makardinali au mababa wa kanisa wa wakati wetu, Kardinali Robert Sarah, katika kitabu chake kimoja ambacho kina kichwa cha habari Nguvu ya Ukimya, alieleza maneno haya kwamba anayeweza kuzuia ulimi wake atayatawala maisha yake kama nahodha anavyotawala chombo. Mtu anayeweza kuwa katika hali ya ukimya ataweza kujizuia na kuwa na nidhamu na kuweza kutekeleza kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Hivyo basi, katika siku hii kubwa kabisa katika maisha yetu, katika tafakari yetu, tunapoelekea sasa katika sherehe za ufufuko, tuone umuhimu wa kukaa kimya na kutafakari na Kristo aliyeko kaburini na kuweza kutoa nafasi ndani ya mioyo yetu, kutoa nafasi katika maisha yetu, kutoa nafasi katika familia zetu na jamii kwa ujumla, ili Kristo akifufuka afufuke kweli ndani ya mioyo yetu na katika jamii ya wanadamu wote. Ninawatakia tafakari njema ya siku ya Jumamosi Kuu, ili Kristo aweze kweli kupata nafasi katika maisha yetu, huku tukijiandaa na sherehe za ufufuko wake. Tumsifu Yesu Kristo.